Mimi Mrisho Digogogo naomba serikali yetu ikae na wapinzani, yani CHADEMA, ili wafike mwafaka wa kuacha kufanya maandamano hiyo tarehe 1 mwezi wa 9, kwani sisi wote wa Tanzania ni wamoja, tunahitajika utulivu na amani ufanyike. Kwa hiyo mimi naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya kiongozi wetu Bwana Magufuli pamoja na viongozi wa CHADEMA ili wafikie mwafaka ili tupate utulivu ambao ni endelevu katika nchi yetu.
Mimi naitwa Mbegu Rusambo, ni mwanakijiji wa Mlandizi, pia ni mwanachama wa CHADEMA. Lakini katika mahusiano ya sasa hivi ya serikali na chama CHADEMA inakokwenda inaonekana siku nzuri. Ninachokiomba kwamba kati ya viongozi wa CHADEMA na kati ya viongozi wa serikali akiwemo Mheshimiwa Rais wakae pamoja ili waweze kupata mwafaka, kwa sababu aangalie toka 1992 ndivyo ulipoanza mfumo wa vyama vingi. Lakini sasa huko kote watu walienda vizuri, isiyo sasa 2016 akaita mchafuko usiokuwa na maana, na aongane na ndugu Spika Ndugai. Mawazo yake anasema viongozi kati ya pande mbili wakae wazungumze, hakuna kitu kisichowezekana. Na swala kubwa ni dogo sana kwamba watu utata kabisa, kwa nini watu wasitangaze demokrasia kwa wananchi wao kwa kusubiri 1920? Vyama havitaeleweka. Alafu moja, kwa nini wa CHADEMA akiwa Rufiji atangaze Rufiji? Maana yake CCM hapo haitajulikana. Na akiwa Kibaha basi mtu wa Kibaha azungumze mambo ya CCM, maana yake mambo ya CHADEMA hapo haipo. Sasa hii kidogo ndio inaleta utata. Tuna ombi langu, ushauri wangu, naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano pamoja na viongozi wa CHADEMA wakubaliane, wakae, watafute mwafaka ili kusiwe na tatizo ambao kwa vitu vya siasa.
Mimi kwa jina Hamisi Chanzi, mwenyekiti wa serikali Kitomondo wa kijiji cha Kitomondo, kata ya Ruvu, wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani. Nazungumzia kuhusu serikali ya awamu ya tano iliyokuwa madarakani. Kiukweli wa Tanzania tumezoea ile kujipatia manufaa kwa asilimia kubwa, lakini ukiangalia utawala ulio mbaya na wala sio mzuri sana. Lakini nikisema pia kwangu mimi kama mwenyekiti wa kijiji cha Kitomondo naona kama ni mzuri. Wa Tanzania mara nyingi tunataka tuongozwe katika namna mbili. Namna ya kwanza kuwe na siasa. Namna ya kiubabe, yani kidikteta, ndio Mtanzania anapotaka kuongozwa. Lakini kiukweli Mtanzania ukimuongoza, yani Mtanzania ukimuongoza siasa 75% hakuna kitachofanyika, kwa sababu Mtanzania yeye ni mtu ambaye mtu wa shida sana. Kwa hiyo kiujumla tunasema kwamba huu ndio utawala ambao Mtanzania anatakiwa aongoze. Mimi nasema maandamano haya kwamba ningeshauri kwamba serikali ya Tanzania, yani jeshi, majeshi yote ya maaskari ambao walikuwepo nchini wajitahidi kuzuia hii fujo, kwa sababu watakuja kuathirika wengine ambao maskini ya Mungu hawahitaji hii vurugu ifanyike, na kuna wengine wameshajivunia wana mapato yao makubwa. Kwa hiyo wao wataka wakifa au wakiwa vilema tayari mapesa yao yatazidi kufanya umaslahi. Umaslahi ndio unasumbua. Kwa hiyo hapa kidogo kumekuja kutengeneza mazingira ya nchi kuwa mazuri, yani kupatikana na mapato, yani nchi kuwa na, au tufanye serikali kuwa na hela. Sasa tumejizoea ile kujilaksi kwamba kila mtu anafanya anavyoweza yeye. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa. Hata hao wanataka kufanya vurugu ni kazi yake. Asante sana, nashukuru.
Kwa hiyo na mimi naitwa Abdalla Namonde, ni mwenyeji wa Kibaha Kongowe. Kwa hiyo naiomba serikali wakutane, waelewane, wasiye mfarakano wote hiyo tarehe 1. Halafu pili, naomba vile vile sisi Walalawi, naomba mtusaidie na mtuangalie. Tukikata mkaa njiani tunanyang'anywa. Kwa hiyo naiomba serikali muwe mmekubaliana ili mambo yawe safi.
Mimi Kasim Abdalla Mwangu ni mkaaji wa Kitomondo, nimetokea Kilwa, ewa nimekuja kijiji cha Kitomondo. Kwa hiyo Magufuli naomba ewa na katika iwe amani katika Tanzania, isiwe na utata wowote. Mimi naomba.